Sababu ni mjadala ambao unaendelea mtandaoni kwa kasi. Nimeona mtu kama Mwijaku amepost. Mwijaku ana followers wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram. So akikiandika kitu kinafanya watu waendelee kuzungumza zaidi.
Yaani Mwijaku ameposti kuhusu wale wabunge.
Yeah.
Sasa ukisikia, sitaki kumwataki Mwijaku asinione kama namfuatilia sana, lakini hivi Mwijaku yeye ana ucha Mungu kwa kukosoa wale? Tuzungumze ukweli la kwanza.
Natamani kusomea alichokiandika wewe. Anasema wabunge wa Kiislamu wanawake mlioapa mkiwa mmeshika Quran au Masaf na mkiwa vichwa wazi, na wasihi fanyeni hii mnaisomaje she? Maneno
Maghfira. Maghfira yani kama vile msamaha, toba.
anasema fanyeni maghfira kwa Allah haraka sana, nafsi zenu ziwe salama kwa Allah.
Maghfira. Yeah.
Quran inatakiwa mjistiri mkiwa mmeishika na kuisoma insha Allah. Nimewakumbusha tu.
Ni kweli ameandika vizuri wafanye maghfira, lakini kwa nini wafanye maghfira kwa hilo tu? Kwa nini tuliangalie hilo tu? Au mtu alikuwa hataki tu wale kina dada?
Huo ni ushauri wa Mwijaku.
Lakini ni bora